Tuombe. Mungu Baba yetu Yesu Kristo, tumeshukuru tena Baba kwa kuweza kutupa haya majaliwa makuu ya kuona tena siku ya leo, kwa maana kuna watu wengi walitamani kuona siku ya ajabu, lakini sisi watoto wadogo ambao wasiotambulikana hata na kapita, umetujalia tena Mwenyezi Mungu, yaani hatujui tukushukuru namna gani, kwa maana fadhili zako ni za milele, hatuwezi tukakulinganisha na kitu chochote hapa chini ya jua.
Mm. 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 Amen. Mm. Kabisa.
Bali Mwenyezi Mungu tunasema uturehemu makosa yetu, kwa maana Mwenyezi Mungu sisi hatujiwezi.
Mm. Mm.
Tukijipima hata mioyo yetu na mili tunaona Baba tunalegea sana.
Amen.
Tunaomba Mwenyezi Mungu tusamehe, kwa maana Baba, kwa kupigwa kwako, kwa kuteswa kwako sisi tumepona.
Samehe Yesu. Amen.
Hivyo Mwenyezi Mungu tunashukuru, tunashukuru kwa kila jambo Baba.
Mm. Mm.
Tazama Baba, tumekusanyika hapa kuja kutengenezwa neno lako la wakati.
Mm.
Tunaomba Mwenyezi Mungu uweze kumbariki mtumishi wetu ambaye tunakumpitia, kwa maana ni mwanadamu hajiwezi,
Mm.
Amen.
anahitaji nguvu kutoka kwako.
Mm.
Tunahitaji Baba uweze kumtia kala moto midomoni pake ili akuje kunena yaliyo yako, yaliyo yake Baba isipate nafasi mahali hapa.
Amen.
Mm.
Tunaenda kufukiza kila nguvu za adui, kila nguvu za shetani isipate nafasi mahali hapa.
Amen.
Mm.
Tunahitaji Roho wako Mtakatifu aweze kutawala, aweze kusaka ndani mioyoni mwetu.
Mm. Mm.
Kila pepo wa dhambi Baba isipate nafasi hapa.
Amen.
Tunaenda kuikemea na kuilaani katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Baba, tazama mikononi mwangu na kapo la zaka na matoleo ambayo wana binti zako wamekujaribu. Kwa maana Mwenyezi Mungu ulisema kutoa ni neno.
Amen.
Amen.
Hivyo Mwenyezi Mungu naomba ubariki kila dada, kila ndugu ambaye aliyonyoosha mkono wake hapa, aweze kujaza mahali palipopungukiwa Yesu Kristo.
Mm. Amen. Ndiyo.
Kwa maana Baba ulisema ahadi hii ni kwa ajili yetu na watoto wetu.
Mm.
Amen.
Hivyo Mwenyezi Mungu, karibu Baba, ubariki mkutano huu mwanzo hadi mwisho.
Mm. Ndiyo.
Tunaomba machache apite chini ya damu, kwa Roho Mtakatifu tunaomba na kuabudu. Amen.
Amen.
Bwana abariki sana.
Mm.
Ni wakati sasa wa kuokota mana, kulisikia neno la uzima ambalo limetukusanya hapa.
Mm.
Basi wahusika watakaribisha neno na sisi huku tukiburudika burudika katika utukufu wa Bwana. Ombea ombea chwabenu, ombea ulae.
Iombea, ombea, twameni, ombea, ola.
Ombea, ombea chwabenu, ombea
Iombea, ombea, twameni, ombea, ola.
ombea, ombea
Amen. Amen.
Obandana bobebana tata e.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nawasalimu katika jina la Yesu.
Amen.
Natamani nyinyi yote mjambo.
Mm.
Kuna hali ya baridi kashetani kanatusumbua watumishi. Amen.
Mm.
Mungu anakuwa na vitu vya mingi vya kumaliza watu.
Mm.
Mtu makamasi analazimika kutoka naye hapana pena matukuyu.
Mm.
Amen.
Amen.
Tunashukuru Mungu kuweza kuonana katika mazingira ya baridi.
Na tunayo furaha kubwa sana. Nafikiri msikia habari ya ndugu yetu, mke wa ndugu Wilson amejifungua jana,
Mhm.
mtoto mwanaume anaitwa nani? Asia
David. David.
haiko Jesus tena. Haleluya, anaitwa nani?
David.
Anaitwa David.
Ndiyo.
Watu wa Mungu anakupaka jina la Yesu sana, ukiangalia lina kama linatishatisha na woga woga.
Ndiyo.
Tunashukuru sana, amejifungua jana, ndio maana naona Wilson hayuko hapa, nafikiri yuko kwenye kupita pita.
Ndiyo.
Unajua, nimemwandikia sasa hivi unakuwa mzazi. Si vile mkuu wa mkoa.
Amen.
Hivi kulia ya mtoto natafuta kujua maana yake nini.
Ndiyo.
Ile kosa usingizi juu ya mtoto hivi ataelewa ni nini.
Mm.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndugu Imani yuko vizuri, niliongea na ndugu Jerome, ananiambia amepona kabisa.
Amen.
Nienda kumuona ile siku, frere usikie ile mademo. Alikuwa anasema sasa muti hivi. Unataka kutikisika. Haleluya.
Amen.
Ukiona uko unatembea huko tu sawa, ni jambo la kushukuru Mungu. Mamake ananiambiaga alisimamaka siku moja kama kukaria mlango kama masaa mawili mtu anasimama tu hivi. Unaweza weza kuifanya wewe?
Mm.
Hakukuwa yeye, ilikuwa ni mademo. Lakini Mungu amemsaidia, Mungu amemponya.
Amen.
Nenda hospitali, wakachunguza mpaka ubongo, akamwambia uko sawa. Wakamrudisha kwa nyumba. Yuko sawa. Lakini hawezi ongea, hawezi fanya nini, unaona? Mademo. Ni kitu hatari sana. Ripoti ya watoto Fred. Nafikiri leo mmekusanyika nafikiri.
Ndio. Bwana Mungu atubariki.
Amen.
Leo tumekusanyika na watoto na tumesikia somo letu Uhai. Uhai tumesoma pale ku kurasa wake wa 9 na aya yake ya 61 hadi 66. Bwana atubariki tena.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amesoma ni jumbe hiyo.
Yani jumbe.
Yaani katika ripoti zenu mwa mnatuambia ulifundisha hivi na hivi, kwa sababu wazazi tu tunatoka hapa tukijua mwalimu alifundisha hivi.
Amen. Amen.
Ili na sisi tukifika kwa nyumba wewe tunajaribu kuambia watoto kile kenye kuwauliza uliza wenye mlisikia kwa kanisa. Nafikiri jambo la mzuri, si vile?
Mm.
Haleluya.
Amen.
Fikiri ndio hivyo. Sina tangazo lingine. Nafikiri nyewe wote mko sawa, nje kuna baridi.
Amen.
Sasa hivi kuna baridi kali, lakini wiki ijayo nafikiri kutakuwa afadhali.
Mhm.
Haleluya.
Mm.
Amen.
Jana nilifika Walmart, ni kama chakula yeye Mungu. Yaani mlifika msoko tena mahitaji ku sijui tutamia nini sijui. Yaani iko saa ile matraka ikitembea ni vile vile
Hata tomata hazionekani. Tomata hazionekani.
Tomati ndio sisemi. Tomati ndio mlizoea kukalanga. Hamwezi kula bila kukalanga. Hata wenyewe na tomati haikuwa kisawa.
Inapotea kabisa.
Amen.
Amen.
Ungeenda kwanza na keyboard pale. Bro, unajua kupiga keyboard?
Mm.
Wimbo wa wokovu namba ya 224. Wokovu 224. Yesu mwenye pendo kubwa unizidi. Yesu mwenye pendo kubwa unizidi.
Tunashukuru kuweza kumsaidia dada yetu kuweza kujifungua katika wakati wote alikuwa mjamzito. Labda nilikuwa na mashaka kama tazala kama hatazala, lakini wewe ulikuwa mwema kwake sana, ukaweza kumsaidia kuweza kujifungua huyo mtoto Daudi kwa usalama.
Mm. Mm. Mm.
Baba, tunajumulika pamoja na familia hiyo kwa kuweza kupatia wewe sifa na shukurani kwa sababu uliweza kutenda hilo. Baba, wabariki na wengine walio wajawazito waweze kujifungua siku itakayofika vizuri, maana ndiyo njia iliyowekwa kwa wewe kuleta uhai hapa duniani.
Mm.
Baba, wabariki wote, wabariki kabisa, na wanaotafuta watoto wakumbuke na wenyewe pia.
Mm.
Asante Mungu kwa sababu utaifanya hiyo. Bariki na miguu yetu ambayo imetembea katika hiyo hali yote ya baridi kuweza kufika hapa Bwana, ili kuweza kutimiza hilo neno.
Amen. Amen.
Mm.
Kwa hiyo bariki kila mguu wa kila ndugu na dada aliyeacha hiyo blanketi ambayo ungempatia fukutu ili aweze kufika mbele zako Bwana Yesu. Wewe unayebariki watu uweze kuwakumbuka katika shida zao na mahitaji yao. Katika shida, katika hali ngumu, ndiko mtu anakuwaka anaonekana kama ana rafiki. Katika shida, katika hali, katika njala, katika mateso, ndiko wewe unakuwaka anaangalia Mungu kwamba huyu mwanadamu anakupenda kiasi gani. Baba, tunashukuru kufika kwetu hapa. Wewe ulikujua kabla misingi ya ulimwengu kwamba tarehe ya leo nitakuwa niko mzima na dada atakuwa angali mzima mpaka leo.
Amen.
Baba, nakushukuru. Asante Yesu. Maisha yetu yanafichwa tu chini ya damu yako.
Mm.
Hakuna kinachokupendeza sana kama moyo wa binadamu.
Mm.
Wewe angalie umbile la mtu, wewe unaangaliaka ile ambayo imo humo ndani.
Mm.
Bwana, hiyo ndio ya thamani sana. Huu mwili ni wa udongo, utaondoka na kwa mavumbi utarudi katika mavumbi, lakini huyo moyo uliookoka siku moja utakuona wewe. Bwana, ubariki ibada ya leo, tuhurumie kwa makosa yetu. Tunaweza tukashinda bila kukula ama bila kukunywa ama bila kutafuna, lakini ni vigumu sana bila kukosea wewe.
Mm.
Bwana, utuhurumie kwa kila tendo.
Mm.
Popote ambapo tumenyoosha mkono wetu vibaya, ama macho yetu yalikwenda vibaya, ama midomo yetu yalikwenda vibaya, uweze kutuhurumia sote hapa. Bwana, utuhurumie kabisa, hatustahili kabisa tukiangalia jinsi tulivyo. Bariki ibada yetu ya leo, tutie nguvu, ongee nasi kama wanafunzi waliokuwa wanatoka Emausi. Bwana, walivyokuwa wanakuona jinsi unamega ule mkate na kukata vipande, wakakumbuka lile tukio, kasema walikuwa na wewe. Bwana, uwabariki, bariki nasi Bwana, tunapokwenda kulisikia hili neno la jioni ambalo liweza kutuma wakati huu, uweze kutubariki. Ni neno ambalo limepumbaza, ni neno ambalo wasioamini vigumu kuliona, lakini umejifunua kwetu, naye tunakushukuru maana tumedaka ile ono. Karibu kwetu Bwana, unibariki nami, bariki midomo yangu, bariki mwili wangu, bariki kila kitu hapa, bariki watoto wetu waliojifunza asubuhi ya leo, wabariki yote Bwana, na wanaofanya watumishi wako wakikupigia ngoma, wakipiga makofi, wakajituma katika kila jambo. Wabariki wote katika jina la Yesu, amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Inakuwa vizuri sana kubarikiwa na Mungu. Mungu awabariki sana. Haleluya.
Amen.
Tasimama, tutasoma neno la Mungu.
Nasoma katika kitabu cha Wafalme, Wafalme sura yake ya 19. Wafalme sura ya 19, kama utaona pale utasoma.
Wafalme wa Kwanza 19:11 hadi 13, tusome kwa utukufu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Akasema, toka usimame mlimani mbele za Bwana. Na tazama, Bwana akapita, upepo mwingi wa nguvu ukaipasua milima, ukaivunja vunja miamba mbele za Bwana. Lakini Bwana hakuwamo katika upepo ule. Na baada ya upepo, tetemeko la nchi. Lakini Bwana hakuwamo katika lile tetemeko la nchi. Na baada ya tetemeko la nchi kukawa na moto, lakini Bwana hakuwamo katika moto ule. Na baada ya moto sauti ndogo ya utulivu. Ikawa Eliya aliposikia, alijifunika uso wake katika mavazi yake, akatoka akasimama mlangoni mwa pango.
Ndio.
Na tazama, sauti ikamjia kusema, unafanya nini hapa Eliya? Amin.
Amen. Mungu awabariki sana. Naweza mkaketi. Haleluya. Tuna ule ujumbe wetu tuliokuwa nao Jumapili ya kwamba tunahitaji sauti ndogo tulivu iliyonena. Kama gisi tulivyoongea Jumapili iliyopita, ni kwamba hapa kuna habari ya Eliya alikuwa anakimbizwa na huyo mwanamke Yezebeli. Baada ya kuwa wale manabii, ilibidi Eliya aanze kukimbia kwa sababu Yezebeli aliapa gisi aliua manabii wake 400, itabidi na yeye awawe. Eliya alianza mbio, anakimbia. Katika kukimbia akafika kwenye mti wa mretemu, mti moya mkubwa. Alipofika pale, Eliya alilala, akaomba Mungu afe. Mungu hakutaka Eliya afe katika njia hiyo, kwa sababu Eliya alisikia kwamba amechoka, vita vinakuwa vingi na Yezebeli anamtafuta amuue. Basi tukaona kwamba alilala pale, baadaye malaika akamletea mkate, akamletea na maji ya kunywa. Baadaye akakula, akalala tena, akafanya vile, akamwambia kula, maanake safari yako iko ndefu. Eliya alisonga. Baada ya kumaliza kula, akatembea siku 40 mchana na usiku. Akafika kwenye pango. Pango ni pango, si unajua pango ni kama sehemu ambayo
Jiwe fulani.
ina kama pori pori hivi. Alipofika pale, Mungu akataka ampatie ujumbe kile ambacho anataka kumwambia. Sasa akataka kufanya nabii wake asiwe distract sana, ila angalie kwa kile kenye anataka kwenda kufanya. Eliya alikaa pale kwenye pango, baadaye akaona kitu fulani kinatukia. Akaona upepo mkubwa unakuja wenye kasi mingi. Huo upepo ukaanza kubomola na kusambula na kurusha miamba, majiwe kuanguka, miti kuanguka.
Akakaa naangalia kwenye huo upepo. Biblia inasema Mungu hakuwemo katika huo upepo. Haleluya.
Mm.
Kaangalia kwenye upepo, lakini hakuona upepo, hakuona Mungu ndani ya upepo. Baadaye kukakuja tetemeko la ardhi, likatikisa likatikisa. Eliya akakaa yuko anaangalia kwenye tetemeko hilo kama ataona Mungu, lakini hakuna Mungu aliyemwona ndani ya hilo tetemeko. Baadaye kukatokea moto, moto ukawaka. Mungu, Eliya akaangalia akaangalia, lakini katika yote hayo Mungu hakuwemo. Akakaa. Baadaye kukawa ukimya. Katika huo ukimya Mungu akaja. Eliya alivyoona Mungu huyo anakuya, amen, akajifunika. Akasikia sauti inamwambia, Eliya, unafanya nini hapa? Amen.
Mm.
Mwa hiyo sauti ya kidogo ndiyo Mungu alikuwa emo. Amen.
Mm.
Kuzidi kelele zote ambazo alikuwa anasikia. Haleluya. Nabii anasema wakati huu na sisi wa Afrika, nabii anasema alikwenda Afrika, alikuta wa Afrika wanapiga ngoma. Ingekuwa kupiga ngoma na kucheza ndio Mungu, eh? Haleluya. Nafikiri ingekuwa hatari kwa Waafrika. Anasema Wamarekani wanapenda burudani sana, na hawako watu wengi wanapenda hivyo vitu sana, vitu ya burudani. Na Biblia anasema katika hayo mambo Mungu hakuwaki hapo. Haleluya.
Amen.
Mungu hakuwaki mkelele. Mungu hakuwaki mkelele. Haleluya. Nafikiri tuliyaona, tutaendelea kidogo pale mbele. Katika ujumbe huu unaoitwa unafanya nini hapa? Haleluya. Watu wanapenda burudani. Watu nakwambia hivi, kuna makanisa kama haweki viti vya burudani, vijana hautawaona. Haleluya. Haleluya. Watu wanapenda mambo ya burudani. Nabii anasema mambo hayo Mungu hakuwaki ndani. Kwa nini hakuwaki ndani? Karatasi ya 14. Karatasi ya 14 na paragrafu ya 98.
14:98, neno la Mungu linasema, lo, tunafikiri tunapaswa kuwa na kelele nyingi sana. Tunapaswa kuwa na bendi ya shaba kuicheza, kurukaruka kwingi sana juu ya nchi.
Haleluya. Sisi tunakuwaka tunafikiri hivyo kwamba inabidi tuwe na bendi ya mzuri, ya watu wenye kuvala mzuri, wenyewe watacheza kwaya, si vile?
Ndiyo.
Wao wanapendeza, wao wanarukaruka, wakimaliza tuwashangilie, tuwapigie makofi, si ndio watu wanapendaka?
Ndiyo.
Haleluya,
Amen.
haleluya.
Amen.
Na kama haiko vile, nabii anasema nini? Endelea.
La sivyo
Kama haiko vile,
hatuna mkutano mzuri.
itaonekana kwamba ibada yetu haiko ya mzuri. Si kama hivi leo. Naona watu wote wako baridi, si vile? Unaona kuna kurukaruka kwingi. Eh? Si, eh? Utafikiri, nabii anasema utafikiri hatuna ibada ya mzuri leo. Amen.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu watu wote wanasikia sikia baridi. Amen. Sasa watu wanapenda vitu vya shamra shamra. Amen. Bakiwa nayo nasema ibada leo ilikuwa bien. Maana walicheza. Haleluya. Maana walifurahi. Twende ndugu.
Tunafikiri kila mtu anapaswa kuwa juu kabisa.
Tunafikiri kila mtu anapaswa kusimama. Kila mtu asimame na kucheza. Haleluya.
Amen.
Ndio hapo tu tunakuwa na ibada moja mzuri. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Sio tunakuwa tunafikiri vile. Kila mtu asimame ashangilie makofi, haleluya, haleluya. Bakuanguka wanaanguka. Amen.
Amen.
Twende.
Wanapiga makofi na kadhalika.
Hey, watu wasimame wapige washangilie na kadhalika na mambo mengi ya bien.
Tunafikiri muziki hauna budi kuwa unaendelea katika uwiano wa sauti.
Aha. Tunafikiri kwamba ile nyimbo sio vizuri. Amen. Mpiga kinanda siboronge. Inabidi viendane na nyimbo kabisa. Kuonekana kama Mungu yuko pale. Haleluya.
Amen.
Akiboronga tu atakone na Mungu haiko. Amen. Kama ule kinga anapiga tingiri, ule tingiri, inaonekana sema Mungu hayuko. Ni kama tuache tu. Amen. Tunapenda nyimbo ziende vizuri. Ziende vizuri na wimbo eh?
Mm.
Twende ndugu.
Na kila mtu akimbie huku na huku
Na ipigwe vile ende mzuri na kila mtu arukeruke apite mwenzake. Mimi niliwaona mtu anaanguka ukiwa hange huko nyuma yako anakuangukia hivi. Oh! Ataumiza wenzake vile. Amen. Tulikuwa na madada akitaka kucheza. Haya kuwa karibu naye hange kabisa. Frère. Unalola vihimbo, yaani utaanza kuanza hata mchoko. Utasikia unakuangukia wow. Hapo vile baraka ziko mingi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tukifikiri vitu vikienda vile, yaani vile Mungu iko na sie.
Mm.
Na ndio maana akili za binadamu na za Mungu ziko tofauti sana. Amen.
Mm.
Amen.
Tunafikiri pale ndio poa. Ibada leo ilikuwa sawa na Mungu alisema na sie. Twende ndugu.
Na kila mtu akimbie huku na huku
Na kila mtu akimbie huku na huku.
kwenye marefu ya kanisa.
Huku ndani ya kanisa unapita vile unapita vile pia shangilia makofi.
Tumekuwa na hayo,
Tulikuwa na hivyo vitu sana.
imeleta faida gani?
Sasa vilileta matunda ipi?
Iko wapi?
Matunda ya Ukristo sasa iko wapi baada ya hivyo vyote?
Imetufikisha wapi leo hii?
Imetufikisha wapi leo hii tunavyoongea?
Katika lundo la machafuko,
Leo tunakuwa na furugu mingi mu makanisa.
Mm.
lundo la madhehebu.
Lunda watu wanapasulana kidogo, wamegawanika kidogo. Sasa hiyo makwaya yote na hiyo kubarikiwa kote kulienda wapi?
Wapi? Mm.
Haleluya,
Amen.
Amen.
haleluya.
Amen.
Vilileta nini? Matunda yake ni yapi? Hiyo kucheza yote, hiyo furaha na ngoma yote, sasa imetufikisha wapi leo? Soma ndugu.
Lundo la machafuko,
Leo tuko mvurugu kubwa sana.
lundo la madhehebu.
Leo, haleluya,
Mm.
Amen.
haleluya.
Amen.
Leo kujigawa inakuwa kidogo, wamepasuka. Na hapo hapo ndio walikuwa wanacheza.
Mm.
Haleluya. Hapo hapo ndio walikuwa wanacheza muroho.
Amen.
Ile kurukaruka na kuanza kupenya penya humo, karuni mpigane vichwa, vimeenda sasa wapi? Ili mpasulane. Haleluya.
Amen.
Twende ndugu.
Yaliyofarakana,
Makanisa yaliyofarakana, hawa na hawa hawezi hata kusalimiana hata yambo. Frere na frere hawezi salimia hata mwenzake frere. Ile kuruka ilienda wapi? Ilileta nini?
Inaanza leta hata aibu. Ile kucheza muroho na kukula meno bileta matunda ipi? Elia aliona vyote hivyo. Haleluya.
Amen.
Elia aliona miamba inapasuka, aliona moto. Amen.
Mm.
Lakini Mungu hakuwa mwa hivyo vitu. Amen.
Mm.
Mungu hakuwa mwa hivyo, alikuwa anaangalia. Miamba, unajua kwenye miamba inapasuka we. Haleluya.
Mm.
Haleluya, haleluya. Mnaanguka huko. Bado wakunyisha mai munapona, lakini Elia anasema sikuona Mungu mwa vyote hivyo.
Mm.
Amen.
Amen.
Sikuona Mungu. Twende ndugu.
Undugu umeharibiwa. Bila shaka undugu umeharibiwa.
Hebu rudia pale. Unajua undugu ile watu kutana bandugu. Leo wende makanisa. Biblia inasema ile wimbo, watoto wa baba moja washika sheria, ni heri kuona ndugu. Si vile?
Ndi?
Leo wende penye kumalizana na masomo kama iko mkanisa. Imeletwa na nini? Ile dansa imezala nini?
Mm.
Ile furaha ya yenye mlikuwa mnafurahi imeleta nini? Ndugu na ndugu wanapishana hata kusalimiana. Kwa sababu yeye anakusanyika kule, anakusanyika, bundugu bunaisha.
Corona.
Mm.
Naisha.
Lakini ile kucheza sasa ileta nini? Haleluya.
Mm.
Amen.
Hakuna mbingu ya hivyo.
Amen.
Mungu ni upendo. Nabii anasema hawezi kupenda Mungu ukatale watoto yake.
Hapana.
Hawezi sema unapenda mie unachukia Kingi. Haiwezekani hivyo. Ukichukia ule maana unachukia mie. Ukichukia mtoto ya Mungu na katala Mungu. Wewe utaenda penda Mungu mwenyewe uone kuchukia ndugu yako.
Mm.
Neno la wapi ni kufundisha vitu. Amen.
Amen.
Mutu na mutu na mutu banakuwaka tofauti mawazo. Mimi naweza sema hii samaki ichomwe, wewe ukasema ipikwe, ndio inaleta uadui sasa, ndio tusisalimiane. Haleluya.
Amen.
Nabii anasema watu wawili mawazo ngapi?
Mbili. Mawazo mawili.
Mawazo mawili watu na ndio maana Mungu anakuwa na dili na mtu mmoja.
Mm.
Anakuwa anatuma tu nabii mmoja.
Mm.
Akiwatuma wawili kwa wakati watu watachanganyikiwa.
Amen.
Kabisa kabisa.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Si kwamba wewe na mwenzako hamuelewani ndio vilete uadui. Hapana. Hivyo vitu vinakuwaka. Si hata mnyumba bibi na bwana si wanaweza shinda kuelewana juu ya dolari 100 tuipatie nani, si vile?
Mm.
Sasa pale ndio mnyumba uishe.
Mm.
Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Amen.
Lakini madanse na madanse na kuruka, amen, ni kelele za bure zenye Mungu hakuwa hemo.
Mm.
Amen.
Mm.
Imevunja bundugu. Twende ndugu.
Undugu umeharibiwa.
Haleluya.
Amen.
Leo hivi bote benye banaitwa Bakristo bandugu hao.
Mm. Ndi?
Kwa nini mie siwezi enda hubiri Methodiste? Ama niende kuhubiri kwa Baptiste kama wao ni Wakristo kama sie? Kwa nini? Kwa sababu ya haya. Amen.
Mm.
Wamevunja bundugu. Madhehebu wametengeneza mipaka, wamefunga mipaka yao. Amen.
Amen.
Twende ndugu.
Bila shaka umeharibika.
Bundugu umeisha.
Imekuwa yule parare wa kale
Inakuwa parare.
na tunutu
Tunutu wanakula kila kitu.
na kila aina ya mende.
Wamekula huo muti, hakuna tena upendo, hakuna.
Zile ngoma, hebu tukamate wale wa mama wa maombi. Ukiangalia bulozi yenyewe uko nabo, amen. Na zile dansi unaona vinakumbana na wapi? Eh? Balozi ajabu anaenda kujificha mule, lakini wanacheza sana. Sasa mimi kusaidieni. Na mimi nasema nilikuta mwa hivyo vitu hamna hata Mungu. Haleluya.
Amen.
Twende.
Na kila aina ya mende kutoka huko nyuma mwanzoni. Naye Ayubu aliona, ama dot Yoeli aliwaona, kilichosazwa na tunutu kimeliwa na parare,
Aliwaona. Aha. Parara amekula.
na kilicholiwa na parare kimeliwa na nzige, na kadhalika, mpaka tumeula kufikia kwenye kisiki. Lakini maandiko yanasema, nitarudisha, asema Bwana. Tunangojea kitu fulani.
Tunangojea kitu fulani ya kurudisha. Haleluya.
Amen.
Mungu ametuma hii message, haijaja kutengeneza madhehebu, haijaja kuvunja bundugu. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Message imekuja kuturudisha kwa Mungu. Ni Mungu akija kurudisha watoto wake kwake. Haleluya. Twende ndugu.
Baina ya hizo kelele zote
Katikati ya hizo kelele zote mnazosikia,
tumekuwa na mlipuko wa kutosha,
tumekuwa na vurugu za kutosha sana,
pamoja na kelele za kutosha
na kelele za mingi, vigeregere ajabu, maibada ya mingi.
kuongoa ulimwengu mzima.
Haleluya.
Amen. Tumekuwa na shangwe za kutosha
Mnayoka shangwe na vigeregere tumekuwa nazo za kutosha,
na mayowe na makelele.
na mayowe si vile, na makelele ya mingi.
Amen. Mpaka yamefanya nini?
Yamefanya nini haya makelele yote?
Hayajalijenga kanisa.
Haleluya.
Amen.
Ndiyo.
Kanisa linabaki liko vile vile tu, ni watu wale wale. Unapiga mayowe, unafika tu nje ya mlango uko yule yule. Kelele zilikusaidia nini? Yowe zilifanya nini? Dansa zilikusaidia nini? Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Yamejenga madhehebu,
Ya zile shangwe zimetengeneza madhehebu, aba wa fulani, wale wa fulani, wale wa fulani, wale wa fulani.
yamewafanya watu watoke wakiwa na mawazo ya kiburi
Imewafanya watu kupasulana na wengine kutoka na kiburi ajabu
na majivuno.
na majivuno, hawezi ambiliwa tena.
Sipendi upuzi huo.
Anakuambia sipendi hivyo vitu.
Kuingia jukwani waseme, lo, mwangalie, yeye ni mtawala,
Lo, anafika kule mbele anasema lo, ule pasteri iko pasteri kabisa, anatawala kabisa.
angalia jinsi alivyovalia,
Wanaanza kumtapa. Hii angalia, kila mwezi, kila siku yanabadilika ni makoti.
amenadhifika kweli
Yeye anapendeza kabisa
na kila kitu, anajua jinsi ya kupanga vokali zake
na kila kitu. Akiongea hivi anaongeaka mzuri sana
na kadhalika.
na hivyo vyote.
Hao sio wale Mungu anaowachagua.
Mungu achaguaki watu hivyo vitu vya vile Mungu akuaki mwa hivyo.
Amen.
Kabisa.
Haleluya.
Amen.
Vitu ya Mungu havikuaki ya kujitapa. Haleluya. Nabii anasema kuhusu jua. Mnaliona ile jua linakuwaka, linatuma mbegu ziote. Hilo jua mnaliona, hilo jua hilo mnaliona, si kila mtu yuko analia jua, eh? Ndio nafanyaka mbegu ziote, ndio zinakausha mbegu, hilo la jua. Haleluya.
Amen.
Zikikunywa, zikichukua mai ile ile kuipandisha juu hivi, Ni matoni na matoni ya mai inapandisha yulu. Sasa likichomoza kule mnasikiaga kishindo.
Hamna.
Mnasikiaga kishindo kule.
Hakuna.
Tu jua linachomoza. Mshakuwa kusikia? Kwa nini? Haleluya.
Amen.
Yesu ndiye kielelezo chetu sisi wa Kristo. Alikuwa na roho, na roho wake alifananishwa na ua mpole. Usikia Yesu alikuwa na vya kujitapa.
Mm.
Yeah? Yesu angesema haleluya.
Mm.
Amen.
Yesu, unaamini Yesu kabisa angekosa nyumba ya kulala hemo?
Mm.
Ingekuwa nyumba ya Yesu. Haleluya.
Mm.
Amen.
Lakini usingejua. Amen.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Mm.
Amen.
Mungu hakuwaki mwa hivyo vitu vya ukubwa mkubwa. Mungu hakuwaki mwa hivyo vitu. Mungu ni mnyenyekevu, ni mpole. Unaweza pita Mungu yule usijue kama ni Mungu alikuwa pale. Haleluya.
Mm.
Mu Biblia muko Nabii Samueli ambaye Mungu alimwambia aende mnyumba ya Yese kwenda kumpaka mtoto wa Yese umoya mafuta uwe mfalme. Haleluya.
Mm.
Baada ya Mungu kuchukia Sauli,
Mm.
Samueli alikamata mafuta akamwambia Mungu, nikienda kule Betlehemu, nikifika kule bataniua. Sauli ataniua kwa sababu atajua ninafuata nini. Kwa sababu Sauli hakuwa anapenda mtu mwingine awekwe mafuta awe mfalme achukue nafasi yake. Ule mtu angemtiwe. Mungu akamwambia usiogope, we tu chukua kondolo uende na kondolo, batayua wewe unaona kutoa dhabihu. Haleluya. Akamwambia ukifika kule nitakwambia nani utampakala mafuta. Akafika kule Betlehemu, wale wazee wa mji wakamuona, unafuata nini huku? Akasema hapana, nakuya kutoa dhabihu huku. Amen.
Mm.
Na huku anafuata kumuweka mtoto mmoja mjamaa ya Yese mafuta, lakini hajui ni yupi.
Mm.
Yese alikuwa na watoto 7 wanaume, akawakusanya wote kwa hiyo siku ya kutoa dhabihu. Akaona umoya, haleluya, mkubwa, nene, mrefu wa kupendeza.
Mm.
Macho yake akasema hivi jinsi iko mwa ibada hii, mwa hii ibada atakuwa ni yeye.
Mm.
Haleluya.
Mm.
Mm.
Mungu akamwambia keba, angalisho, angalisho.
Mm.
Mm.
Mie Mungu siangalia kama wanadamu, uko naangalia mwili, mie naangalia kama moyo.
Mm. Amen.
Mm.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Mie naangalia kama moyo, haiko huyo mwenye kuangalia kumacho.
Mm.
Ndiyo.
Yeah. Akamwambia Yesu, ndio watoto yako yote aseme niletee umoya moyo. Akimleta Mungu anasema haiko huyu. Haiko huyu. Haleluya. Mungu anasema nguvu kubwa. Hamna kitu. Ni ule mwenye Mungu anapenda tu.
Amen.
Amen.
Watoto yote anamaliza pale. Nabii anamuuliza Yese, ewa wewe kwake tena mtoto mwingine ndio wote hawa, na Mungu amenituma mnyumba yako. Asa nakuanga na katoto kamoya hakako hapa. Kako kanachunga kondolo kule kupori.
Mm.
Unakuanga na mwingine aseme mlete. Bakatuma mtu kwenda kuleta Daudi. Katoto kamwisho muwote. Haleluya.
Amen.
Daudi anakuya pale. Mungu akamwambia njoo huyo. Njoo huyo, aseme mpake mafuta. Huyo ndio atakuwa mfalme huyo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Angalia pale kwenye Samueli wa kwanza nabii 16.
Samueli wa kwanza 16.
Haleluya.
Amen.
Soma 13 pale.
16:15 neno la Mungu linasema, ndipo Samueli akaitwaa pembe yenye mafuta,
Aha, alipomwona Daudi
akamtia mafuta kati ya ndugu zake,
akamweka mafuta kwa ndugu yake yuko wanaona kanatoka kupori.
na roho ya Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu
Pale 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 tu kumpakana mafuta, Roho wa Bwana akamjia kwa nguvu Daudi.
tangu siku ile.
Mm.
Basi Samueli akaondoka akaenda zake Rama. Amen.
Haleluya, amemaliza misio yenye Mungu amemtuma kwa familia ya Yese.
Mm.
Mungu angalia yake mkubwa. Amen. Mungu anaangalia kama moyo. Haleluya. Kwa nyimbo imba ni sawa, piga vigelegele ni sawa, lakini Mungu hakuwaki mwa hivyo vitu. Haleluya. Kama moyo wako haujaokoka uko unafanya kelele.
Amen.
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 Kaa tuko pamoja. Karatasi ya 15 ndugu. 108.
15:108. Nitawaambia jambo moja sasa.
Ndiyo.
Ni tulivu dot. Maji yanayotiririka mbio ambayo yanafanya kelele nyingi namna hii na kuruka juu chini, siyo yanayoakisi uzuri wa nyota.
Aha. Na kuruka. Aha. Haleluya. Maji yenye kuwa na furugu na kelele hayakuwake yanatosha mwangaza wa nyota.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Utaona nyota myale mai.
Yeah.
Utaona nyota. Utasimama kumai utaona nyota iko nangana mule. Hamuna, kelele zinapita.
Ndiyo.
Kelele ni nyingi. Amen.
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 Tena ndugu.
Siyo yanayoakisi uzuri wa nyota ndani yake.
Amna.
Ni hicho kidimbwi kidogo kitulivu.
Ni yale maji. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Matulivu
Amen.
Chenye kina kirefu ndicho huakisi uzuri wa nyota.
na yana kina kirefu. Ndio utasimama pale unaona nyota.
Amen.
Haleluya.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Hii anga utaiona mumai. Utaona nyota, utaona mwezi mumai. Kwa sababu itakuwa kama vile kioo. Lakini maji yenye kelele hauwezi ona. Vurugu ni nyingi. Haleluya. Kaa tuko pamoja.
Amen.
Amen. Tunachohitaji usiku wa leo
Kenye tunahitaji ni nini?
ni tukio hilo lenye kilindi
Tunahitaji tukia la ndani lenye kilindi, lenye linakolea mle ndani.
lililokolea,
Amen.
kitu hicho fulani kilicho huko chini ndani yetu.
Huko chini ndio Mkristo huo unasikiaka.
Amen.
Si lazima kipaze sauti,
Si lazima upige makelele.
hata hivyo kinaweza,
Hata hivyo unaweza piga makelele, lakini
lakini tunaweka mkazo wote kwenye kupaza kwetu sauti.
sasa tatizo ni kwamba tunaweka sana mkazo kwenye kelele.
Amen.
Huenda kamwe kisinene kwa lugha,
Inawezekana ukawa naye humo ndani, usiseme hata siku moja kwa lugha.
hata hivyo kinaweza,
Hata hivyo unaweza kusema kwa lugha,
lakini tunaweka mkazo wote juu ya hilo.
lakini tatizo tunaweka mkazo kusema kwa lugha, sema kwa lugha. Kama hujasema kwa lugha, vile ibada haikuwa mzuri. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Hauyasikia chiki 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 prr, prr, bado ibada haikuwa mzuri, sio hiyo. Haleluya.
Amen. Sehemu tupu kwenye kanda.
Ndiyo,
Huenda kisihudhurie mkutano wa Billy Graham,
inawezekana Billy Graham akafanya mkutano haukwenda heko,
Mm.
mkutano wa Oral Roberts,
ama Oral Roberts alikuwa na mkutano haukujiendea heko,
ama mkutano wangu.
ama Branham mwenyewe alikuwa na mkutano na wewe haukwenda heko.
Si lazima uhudhurie.
Si lazima uhudhurie.
Kinachopaswa kuwa nacho ni kina kile cha upendo wa milele wa Mungu.
Aha. Ni kile chako cha ndani.
Amen.
Huyo Roho aliye
Haleluya.
Amen.
Inawezekana usije leo kukusanyiko, hakuna probleme.
Ndiyo.
Haleluya.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Lakini kile kenye kiko muweye ndani nitakwambia la.
Mm.
Amen.
Mm.
Nakosa amani leo sikuenda licha huko huko nyumbani. Haleluya.
Ndiyo. Ndiyo.
Sema niko kunyumba tu hivi.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Yaani Mungu anakuchukua kama na wewe vile uko kuibada, kwa sababu unasikia moyo unakosa raha. Bwana ni kile kitu kiko ndani. Haleluya.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Kaa tuko pamoja. Ni kile kitu kenye kuakisi kile kilindi cha ndani, ule moyo ambao una Mungu ndio Mungu anaangaliaka. Haleluya.
Amen.
Twende ndugu.
Hicho ndicho nilichokuwa nikizungumzia
Hicho ndicho nilichokuwa nikisema.
asubuhi ya leo.
Ndiyo.
Hicho ndicho nilichokuwa nikilivutia.
Hiyo ndiyo nakuwaka naambia batu kuvutia batu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ujumbe wa wakati wa jioni, le message tunafuata imeletwa na William Marion Branham. Haijaja kutengeneza dhehebu.
Ndiyo.
Haleluya.
Amen.
Sisi hatukusanyiki hapa kama vile Branham. Hapana. Haleluya.
Mm.
Tunakusanyika hapa kama watu huru, wanakuja kusikia ujumbe kwa ajili ya maandalizi ya unyakuo.
Amen. Mm. Amen.
Ndio maana tuko hapa.
Amen.
Tungeingilia hata kwa Frere Mbeyo, hakuna problem.
Mm.
Hata kwa Yongo tunaweza tukaingia huko.
Hakuna shida.
Amen.
Amen.
Hata kwa mkoa mkoa. Haleluya.
Mm.
Haleluya. Tukipata tu sehemu tu ya mzuri, hakuna kelele, tunakusanyika pale.
Ndiyo.
Amen.
Si mpaka tujenge iweke msalaba, kengele ziwekwe, si mpaka vile. Amen.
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 Wanadamu wanapenda vitu vya kelele sana.
Mm.
Amen.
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 Yesu alisema wawili ama watatu wakiwa wamekusanyika pamoja kwa nia moja, nitakuwa na.
Ndiyo. Amen.
Ni wapi hapo? Iwe munyumba, haleluya,
Amen.
iwe mugaraje,
Amen.
amen, iwe mbasement kama tulikuwa tunaingilia pale, iwe chini ya muti, amen, iwe mlijiwe.
Mm. Amen. Mm.
Nabii anasema sijatumwa na ujumbe kuambia watu waunde madhehebu.
Mm.
Nimetumwa na huu ujumbe ili kufanya kuwepo na uhusiano kati ya wanadamu na Mungu uwe vizuri.
Mm.
Mm.
Amen.
C'est ça le message.
Amen.
Hiyo ndio objectif ya message. Amen.
Amen.
Anatumwa na ujumbe kupeleka watu yote elekeni Kalvari.
Isa.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Mm.
Amen.
Mwachane na distraction za madhehebu.
Amen.
Wanafanya ni biashara, ni kelele mtupu. Amen.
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 Twende ndugu.
Hicho ndicho nilichokuwa nikilivutia
Ndio nakuwaka navutia kanisa hiyo
kanisa kuvuka Kalvari
kwenda Kalvari,
Yes, sir.
huku na huko.
Mm.
huko na huko.
Kama usifikiri kwamba kwa sababu umenena kwa lugha au kwamba unajua mengi
Aha.
Mm.
sana kuhusu maandiko ama umesoma vitabu vya mtu fulani nawe unajua zaidi ya jamaa huyo mwingine.
Ah. Aha. Aha.
Alisema, tia alama juu ya wale wanaougua.
Eh. Haleluya. Usijue kwamba kwa sababu wewe unajua Biblia sana ama wewe unasomaka jumbe sana. Amen.
Amen.
Biblia ilisema katika Ezekieli, soma pale, rudia tena pale, tia nini?
Alisema, tia alama juu ya wale wanaougua.
Biblia inasema, haleluya, katika Ezekieli 9, tia alama kwa wale wanaougua na nini?
Mm.
Na kuomboleza kwa ajili ya machukizo yanayofanywa mjini.
Mm.
Haleluya. Hao Unaweza kujua maandiko yote mkichwa, lakini amen, hauna uchungu na dhambi zinazotendeka mjini, havitakusaidia kitu.
Mm.
Haleluya,
Mm.
Amen.
haleluya.
Amen.
Maana yule malaika aliambiliwa, nenda pita mbele, wewe ndio unaweka kila mtu mwenye kuona vyenyewe vinatendeka mvile vinamuumiza. Amen, weka yeye alama,
Mm.
Mm.
na hiyo alama ni alama ya Roho Mtakatifu.
Amen.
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 Kujua kwako maandiko hata wewe usome teoloji. Nyinyi mtasoma teoloji kusidi kapangwa. Eh? Docteur en théologie biblique, yani Biblia hii iko hapa.
Mm.
Kanye ndio mnajua verse za Biblia kuzidi watemwe.
Eh.
Eh? Mnajua verse za Biblia kuzidi mashahidi wa Yehova. Zina wasaidia sana.
Eh. Hakuna.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Basi kutishe. Mtu anaweza kujua majumbe Maria divorce. Vya mingi vya mingi vya mingi rundo ya mame.
Ndi.
Amen.
Amen.
Havitakusaidia hata kitu frere.
Kabisa.
Haleluya.
Mm.
Amen.
Mungu anaangaliaka kile kenye kiko ndani.
Ndani. C'est ça la vérité.
Ile nafsi iliyokoka mule ndani ndio objective.
Amen. Amen.
Hata ukusoma, hata mnasikia wadada, hata uju, haleluya.
Amen.
Amen.
Yaani hata ukusoma yu ni A ni B. Haleluya. Mungu anaangalia kwa moyo anasema niko maole moyo, c'est fini.
Mm.
Hiyo inatosha kuzidi vyote.
Amen. C'est ça.
Akiwa na makoti yake yote ananuka parfait. Haleluya.
Amen.
Usikie kesho yake ndio iko anapigana barabara. Ye, inamsaidia nini? Ye? Haleluya.
Mm.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tia alama juu ya wale wanaougua na kuomboleza kwa ajili ya machukizo yanayofanywa mjini.
Mm. Mm.
Wale watu wenye kuumia na makosa na mazambi.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Nikafika mle mwa Fisto, unakutana na weka sehemu, si ndio batemwe? Si ndio batemwe, si wanajua mavesi ya Biblia. Wene mtuka yake. Sehemu fulani yote ni virembesho. Unachuruza ile wewe. Wewe unachuruza ile biashara wewe.
Mm.
Ya kurembesha kugeuza mwanamke marangi, unaweza kula ile hela wewe.
Mm.
Mm.
Sasa mbona anaweza Biblia, mbona anachuruza? Amko mkoa. Tena muona kama ile duka yake.
Vingi.
Sasa basi no. Haitakusaidia kitu. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema hata ningesema kwa lugha za binadamu
Mm.
Mm.
na za malaika nikafanya makubwa, lakini kama sina kile kilindi cha ndani,
Mm.
Mm.
sina ule upendo, sina ule Roho Mtakatifu, uko zero.
Kabisa.
Zéro.
Twende ndugu.
Angemtia nani alama katika miji yetu usiku wa leo?
Sasa leo kama Mungu angekuya leo, angeweka wanamke bangapi alama?
Mm. Mm.
Bamama Kongoleze. Amen.
Mm.
Bangapi? Nenda angalie. Unaweza kuwa haukuwaki mbaraka, lakini tabia yako wakikuangalia tu kuinje hivi, huko mbaraka. Inakuwa ni vigumu kunielewesha mie kama huko mbaraka.
Mm.
Sasa huko naweka mpaka unaniwa humu. Maana kile.
Ko Baraka. Ko Baraka.
Baraka hii. Haleluya.
Mm.
Unaelekea kwenda nje.
Mm.
Amen.
Amen.
Twende.
Unaona, ni vilindi vya roho,
Unaona? Ni vilindi vya ndani ndio vyenye Mungu anaangaliaka.
sio mambo ya juu juu.
Sio mambo ya juu juu, juu ulicheza, juu ulitoa sadaka, juu ulitoa cha kumi, juu kila siku naenda kumsalimia pasteri. Haleluya.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu anaangalia ndani. Iwe ni vya juu juu. Twende.
Si ganda lililo kwenye La ikori lililo nzuri ni kokwa la ikori lililo chini ya hilo ganda.
Aha. Haleluya.
Amen.
Mnaiwaka bukokwa? Mnaiwa bukokwa? Mnaiwa bukokwa?
Sie tunajua lugha.
Bukokwa. Unaona ile muti ya kuanguka ya kukauka, eh? Inalitaka uyoga huku yulu. Amen.
Mm.
Eh? Bo oh. Bo oh. Na Biblia nasema haikuwaki ile ganda ndio inakuwaka ya mzuri. Inakuwaka ni oo. Ile yenye kwa ile ganda ndio inakuwaka ya mzuri pale. Haleluya.
Yeah.
Haleluya. Kama utavutiwa, hautavutiwa na kile kimuti. Ile oo iko pale ndio itakuwa oo ile pale. Ndio inakuvutia uende kuikamata. Haleluya.
Amen.
Rudia tena pale. Sio nini?
Si ganda lililo kwenye kokwa la ikori lililo nzuri, ni kokwa la ikori lililo chini ya hilo ganda.
Ni kokwa la ikori ambayo iko pale kwa ile mti ndio ya bien. Haleluya.
Amen. Una ganda kubwa tu,
Uko na ganda tu tupu, kama hakuna mkokwa, hakuna kitu, ni bure.
una kitu mle chini.
Hakuna kitu kenye kiko pale, ni bure, si vinaanguka hapo.
Tunachohitaji usiku wa leo ni kilindi cha upendo wa Mungu.
Tunataka hicho. Haleluya.
Amen.
Kwenda kukanisa ni sawa, kuimba ni sawa, lakini kama hiyo haviko, kama ndani hamna kitu, ni zero.
Zero.
Haleluya.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Saidie Yesu.
Kuna watu wengi wanaenda kanisa kwa sababu tu bapate bakubazika. Sasa hiyo bakuziki sikwa. Ukikufa tutakuzika. Bado tunafikiri si hata tulikutenga tutakuzika. Haleluya.
Mm.
Amen.
Bala na makanuni ya imani kule, akitengwa kama alikuwa anashiriki nabo vile hata mzika. Sijui. Si hata serikali itakuzika. Serikali nafikiri itakuachia mumorgue tu. Itafuta ba prisonnier ba moya ale. Na labda utaenda naimba nyimbo za mule mugereza. Si unazikwa tu, kuzikwa sikwa.
Kitu.
Tunachohitaji, haleluya.
Amen.
Tunacho usiku wa leo ni kilindi cha upendo wa Mungu ndani.
Amen.
Twende.
Basi Eliya aliposikia sauti hiyo ndogo tulivu,
Eliya aliposikia sauti ndogo baada ya hiyo vimbunga vyote kupita,
hakuna kitu kilichomsumbua.
haleluya, asema Mungu iko mwa hii sauti.
Amen. Umesikia nini katika yote hayo? Utaondoka katika siku chache.
Ndio.
Ulimsikia Billy Graham,
Ulimsikia Billy Graham,
utamsikia Oral Roberts,
utamsikia Oral Roberts.
utawasikia wengine, watu wakuu. Sina neno dhidi ya watu hao, hao ni watumishi wa Mungu.
Haleluya.
Amen.
Utasikiliza mahubiri ba mingi sana.
Bali usisikilize hizo kelele.
Bali tena tafadhali jameni, haleluya, usiende kukanisa juu ya kwaya, utapotea.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usisikilize hizo kelele.
Isikilize hiyo sauti ndogo tulivu,
Sikiliza sauti ndogo.
kilindi hicho cha kitu fulani kinachoingia ndani ya moyo wa mwanadamu,
Hicho ndio usikilize hicho.
kinachoondoa upumbavu wote kutoka kwako,
Hicho kitu ndani yako kitakuondolea mjinga.
kinaondoa ulimwengu wote kutoka kwako.
Kitaondoa vikomo kumikono. Haleluya.
Amen.
Ni hicho ndio kitakusaidia. Haleluya.
Amen.
Kitakwambia, hey, kema Yesu unavala hiyo ni makosa. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Bila kuambiliwa na mtu.
Amen.
Amen.
Mm.
Unaona wewe peke tu unasikia aibu. Haleluya.
Mm.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Kai kama unavala kasaka kupendeza kenye umepewa na boyfriend ama girlfriend ama kacheni, ukisikia kile kilindi cha ndani kinakwambia mtoto hupasi kufanya vile, we mwenyewe uko mchumba, hii ni dhambi, hii nafanana mzinzi. Haleluya.
Amen.
Amen.
Hiyo ndio hiyo pia,
Amen.
hiyo ndio yenyewe, hakuna kukusukuma.
Saidia Yesu. Mm.
Eh? Hakuna sema hii sitengeneze sasa. Hivi haviko kama una huyo mtu ndani. Haleluya.
Amen.
Oh, unaona we mwenyewe, haleluya, iko automatike tu.
Amen.
Mm.
Amen.
Mm.
Ah, hivi gisi ni vimeenda hivi, we mwenyewe, kwa sababu unasikia ule jamaa mle ndani. Amen. Hiyo ndio Mkristo. Kaa tuko pamoja. Hiyo inazidi kelele, kelele, kelele. Amen.
Mhm.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Twende tu.
Kinakufanya uyachukie mambo ya ulimwengu
Hiyo itakufanya uchukie mambo ya ulimwengu, itakufanya kupenda mambo ya Mungu.
na kuyapenda mambo ya Mungu. Hicho ndicho kilindi, hicho ndicho kidimbwi
Ehe, hicho ndicho kidimbwi hicho.
kinachoakisi nyota za utukufu wa milele wa Mungu.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Hicho
Amen.
Amen.
hakuna kukusukuma, hakuna kengele aseme umechelewa, we mwenyewe.
Mm-mm. Mm.
Hivi nikianza kunawa saa hizi kweta malizia kunawa, sitachelewa kanisa.
Mm.
Hata naacha takiwa nao nikitoka hivi.
Mm.
Amen.
Nani amekwambia? Wewe mwenyewe.
Di?
Amen. Amen.
Haleluya,
Amen.
Amen.
haleluya.
Amen.
Nikianza vya kusonga bugali saa hizi inakuwa haleluya,
Mm.
Amen.
hivi inakuwa saa 4 inakuwa 15, hiyo bugali itaiva iive na saa 4 niweke kumeza tumalize kula na 15, nitachelewa.
Mm.
Amen.
Mm.
Mm.
Amen. Amen.
Ikyo kidimbwi cha ndani kinakwambia hiyo mai yako tosha kusafuria, tosha kumoto, unazima kau kau. Nani amekwambia? Wewe mwenyewe.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Lakini kama hakuna ni bugali, saa 4 nafika ongana bugali ba sina shika bana yabo baba ne ba yabalia. Sasa mama, wewe ulijua utaacha watoto bila kulia. Sasa mbona kulamka mapema? Haleluya.
Mm.
Amen.
Ili uachie watoto bugali.
Amen.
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 Haleluya.
Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Amen.
Wewe mwenyewe, wewe mwenyewe, wewe mwenyewe, wewe huko tu, wewe huyu mwenyewe, lakini mle ndani unasikia Mungu mwingine mtu iko nasema.
Mm.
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 Kwa hiyo unaona nguo unaivaa, unaona iko sawa, aoni kama iko naacha. Haleluya.
Mm.
Mm.
Tukiwa hivyo bafrena na basere, eh? Hii ndio Mkristo hiyo.
Amen.
Hiyo ndio Mkristo, inazidi kelele.
Mm.
Amen.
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 Twende.
Hicho ndicho kitu kinacholeta machozi machozi.
Ah, haleluya.
Amen.
Hiyo kitu ndio inaletaka machozi. Amen.
Amen.
Machozi ya furaha.
Mm.
Hiyo kitu
Amen. Amen.
Kinacholeta furaha isiyosemeka na iliyojaa utukufu.
ndiyo inajaa utukufu sana.
Kinafanya usimame wakati mambo mengine yote yatakapokupungukia.
Haleluya. Hata majaribu yanakuja kiasi gani, hiyo kitu ndani yako unasikia unatulia.
Amen. Mm.
Asema acha vikuye tu vitapita.
Amen.
Amen. Unasikia unatulia.
Amen.
Amen. Kinafanya dot ugonjwa unapokuja
Unafanya unaposikia huko mgonjwa,
au hata mauti yenyewe, bado kina uakisi wa baraka za Mungu ndani yake.
hata mauti yenyewe inakuya mpaka pale ungali tuna baraka. Haleluya.
Amen.
Amen.
Tulikuwa na mafreri akiwamba hivi akikosa hautamsahau. Kama mnyumba hamna kitu hautamsahau.
Haleluya.
Mm.
Haleluya.
Mm.
Ni hapa na hapa tu nataka kumwimbia Bwana. Niko na wimbo wa kuimba. Anaimba, anaimba, anaimba. Lakini akeshapata lufaranga. Oh! Zile nyimbo zote za shukurani fye kwisha.
Kwisha.
Amen.
Mm.
Ile kuomba fye.
Yesu.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Tukiviona tunasema frere amepata. Ni kama siku hizi mnyumba mko sawa.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Sasa hii haiko vile.
Ndiyo.
Uwe usiwe, uko pale pale tu.
Mm.
Pale.
Watu wengine wafikiri utaanguka labda hii mwaka, bongo yako unaendelea.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bali fikiri frere tukikuya huku Bulaya, amen, tutaanguka. Haleluya.
Mm.
Benyewe wanatuyua frere wanajua tungali vile vile. Sema, bana wana wanaendelea. Lazima tunaendelea tu.
Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Na kufa ni kubadilika tu, lakini wewe ule ule. Haleluya.
Amen.
Mtoto akiwa mtumbu iko mlemavu, atazaliwa amenyooka miguu.
Mhm.
Eh? Sana azaliwa tu akiwa tu mlemavu, eh?
Mm.
Ndivyo ilivyo. Kama uko Mkristo hapo, utakuwa Mkristo na kwa yote utaendaka. Amen.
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 Haleluya.
Kabisa.
Amen.
Kama uko mlozi hapo na mlozi yako utaenda nao.
Kabisa.
Ndiyo.
Chakula utakuwa uko mlozi tu. Kaa tuko pamoja.
Mm.
Amen.
Twende tumalizie.
Kilindi hicho chenye kina kirefu ndicho kinachoziakisi mbingu,
Ndio. Ndicho kinachoakisi mbingu.
Mm.
siyo ya mitiririko na kelele za maji. Maji yanayotiririka hayana kina kirefu sana. Maji matulivu ndiyo yenye kina kirefu.
Mm.
Haleluya. Maji yenye kwenda hayanaga kilindi, yavuka kuna probleme,
Amen.
Mm.
lakini maji yenye kutulia ogopa. Haleluya.
Mm.
Ogopa, utasogea tu kidogo unakuwa humu. Haleluya.
Mm.
Lakini yale mama jivukie. Haleluya.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Lakini yale ya kutulia yenye kilindi, hey,
Mm.
ange na hayo maji hayo chini, unakutana chini kuna maji yanakimbia wewe. Hey, hey. Utashangaa miguu inakuwa hivi, hautaona yulu, ngoma iko kule chini.
Mm.
Haleluya.
Mm.
Amen.
Utamuona tu, amen. Kama tanguka hii mwaka iko hapo. Aleo. Amen.
Mm.
Amen.
Na wale wa kelele kelele kelele, cheza cheza piga. Hey. Sikia kesho yake. Weka kutrash. Amen.
Mm.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Twende.
Mungu na atusaidie
Mungu na atusaidie.
Amen.
usiku wa leo, enyi marafiki,
Amen.
Enyi marafiki.
Amen.
tunapoikaribia meza ya ushirika, kukumbuka hilo.
Kumbukeni hilo sana.
Haijalishi ni mambo gani tunayofanya kwa nje, ni mambo mangapi mazuri tunayofanya.
Mm.
Unasema vema, ndugu Branham,
Unasema ndugu Branham,
mimi uhudhuria kanisani,
mie sichelewaki kukusanyiko
ninajaribu kuishi vizuri niwezavyo.
na kuwaka, najaribu kuishi vizuri kabisa na watu.
Vema, hakuna neno dhidi ya hilo ndugu.
Mie sina problema na hiyo.
Nimenena kwa lugha, ndugu Branham, nimepaza sauti katika roho, hilo ni sawa, ila hilo silo ninalozungumzia ndugu,
Nimenena kwa lugha ndugu Branham, nimepiga sauti na kelele, ni sawa. Sisemei hiyo, nasemea sauti ya ndani.
Mm.
Hilo bado.
Haleluya.
Amen.
Hiyo bado, hiyo bado, lakini
Hilo silo ninalozungumzia.
Mm.
ndiyo
Ninazungumza juu ya ile sauti ndogo tulivu,
nasemea juu ya sauti ndogo ndani yako.
kitu fulani kila kilichokolea na kiaminifu, ambapo nilizoea kuona
Akina mama wa kale
Mimi niko naongelea kitu ambacho nilizoea kuona, ambapo wakina mama wale wa kale
waliposhuka kwenye marefu haya ya kanisa hapa
walipokuwa wanakuja kwenye ibada
miaka kadhaa iliyopita,
hiyo miaka ya zamani, hawa wamama
machozi yakitiririka mashavuni mwao,
wanalia. Kwa nini walikuwa wanalia?
wakati wa mvulana mmoja mwenye dhambi
Wakimwona mtu mwenye dhambi anasimama,
angesimama kuja madhabahuni.
anakuja madhabahuni kutubu dhambi.
Siku hizi ninatoa wito na kumwona mvulana akija, wanaketi na kuzibua chingamu yao.
Inakuwa nini? Aha. Aha. Haleluya. Nabii anasema hivi, zamani hawa mama wenye kupenda Mungu, kijana angesimama aende kutubu dhambi zake, bangeanza kukulia na kumwomba Mungu, haleluya, aokoe huyo kijana. Lakini leo akitoa wito wa madhabahuni, mtu akisema tu, wengine viko wanakula juu juu. Haleluya.
Amen.
Mm. Huruma.
Wanakula chingamu zao. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wengine utaona iko mkanisa iko sema na mamesaje. Niliona mpaka wengine iko naulizana kumeingia maragi ama ni majegere mkanisa. Yaani habari ya mgao yote kama hivi Dimash kesho ndo mgao. Leo imeshajulikana humo humo mkanisa.
Mm. Mm.
Amen.
Mm.
Kama kumeingia wa mchele. Amen. Yani banaongea jameni.
Mm.
Banaongea. Haleluya.
Amen.
Lakini hebu subiri usikie kelele. Hizo zote zitakusaidia kitu. Amen.
Amen.
Siku hizi nitatoa wito na kumwona mvulana akija, wanaketi na kuzibua chingamu zao. Kuna nini?
Mm. Umepoteza kusikia hiyo.
Watu wamepoteza kusikia hiyo sauti. Amen.
Amen.
Mungu awabariki, achia pale.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunahitaji sauti ndogo ya ndani.
Mm.
Amen.
Mm.
Hiyo ndani yetu inazidi kelele zote zote zote. Muko mashahidi na nyie, na macho yenu, Mnaona wenye kelele kwenye wanaishia kwenye aibu sana. Haleluya. Amen. Haleluya. Watu wa zamani walitembea na Yesu.
Tembea na Bwana Yesu.
Mwachilie huyo, anaongea na wewe.
Mm.
Oh, haleluya!
Mm.
Wenzetu waliushinda ulimwengu kwa sababu walikuwa wanatembea naye. Ile sauti ndogo iliyonena ndani yako ikikuongoza katika maisha yako.
Mm.
Sikiliza hiyo kuzidi vingine vyote, kuzidi kelele, kuzidi mtu yeyote, hiyo sauti ya ndani. Mungu akusaidie,
Mm.
usipungukiwe na hiyo, ndio uzima wa milele ndani yako.
Mm. Amen. Saidie Yesu.
Hiyo ni ishara kwamba umeokoka.
Yesa. Saidie Yesu Kristo.
Inawezekana hujawahi kusema kwa lugha, inawezekana hujawahi kucheza, lakini ndani yako
Mm. Mm.
kama vile yule nabii alivyokwenda kwa Yesu,
Mm.
anasema naona huyu moyo wa huyu mtoto unanipendeza mie Baba.
Mm.
Tunaenda kuomba Mungu.
Mm.
Sijui unahitaji hiyo sauti,
Ndiyo.
sijui tunazihitaji sana.
Mm.
Natokana katika maisha yako na haja ya nini kuzidi vyote,
Mm.
lakini kama ningekuwa nakupenda kuchagulia, ningekuchagulia hiyo kitu.
Mm.
Tembea naye, tembea naye katika magonjwa, katika shida, utatulia tu.
Mm.
Unajua Bwana wetu Yesu Kristo, sijui nasema nini, kama alivyokuwa anasema mtumishi wako kwamba anajisikia mtu wa kidini sana.
Mm. Mm.
Tembea na wewe, rafiki kama mzuri kama vile wewe, mnyenyekevu, mpole kama ua, mwaminifu. Bwana, tumesikia maneno mengi katika mchana wa leo.
Amen.
Nasema kidimbwi kenye kuwa na kina hicho kinakuwa kinaakisi nyota na jua.
Mm.
Bwana, ndani yetu tusiwe watupu,
Mm.
tujawe hiyo kitu.
Ndiyo.
Roho wako Mtakatifu, yeye ndiye furaha yangu, yeye ndiye wokovu wangu.
Mm.
Nimeona makanisa yamejaa kelele sana na ngoma na vigelegele na mayowe na shangwe, lakini hicho kitu, hiyo sauti ndogo hii imekosekana, ndio chanzo cha vurugu, mipasuko, ndio chanzo cha matengano.
Ndiyo. Mm.
Bwana, utupatie hiyo kitu ndani yetu
Mm.
Baba. Kama kuna kitu cha kutupatia ni hiyo, hiyo inazidi franga. Bwana, utupatie kitu. Wabariki watoto wako wamejikaza kufika hapa ili kusikia ujumbe wa mchana wa leo. Kwa hiyo Mungu wabariki sana, utembee na wao na kusika kama mtumishi wako, tembea na wao popote, kwenye gari, kwenye soko, kazini, nyumbani. Bwana uwe nasi, utusaidie Bwana kuakisi hiyo sauti ndani yetu. Oh yes, hakuna raha kuzidi hiyo. Nashukuru sana, uturumie kwa makosa, lakini tunahitaji hiyo sana Bwana, utupe nayo katika mchana wa leo, hata tutakapotoka hata hapa Bwana, hata kunyumba tutakuwa tunahitaji hayo tu. Na waacha wote mikononi mwako katika jina la Yesu, amen.
Amen.
Tembea naye, tembea
Tembea naye, tembea naye, tembea na Bwana Yesu.
iolole,
Tembea naye, tembea
Huku itoke huku, lakini bali tuwe na yote nilisikia hapa, tuende nayo mpaka nyumbani, tuishi nayo, tuishi neno,